Swali lingine sasa tasema, ukijivua uolewe tena na mume yule yule na talaka mbili zimepita, je, itakuwa ni new marriage with zero talaka ama?
Naam, haya masala ni, kuna masala mawili hapa nataka nielezee.
Ndio,
Talaka zamalizika vipi?
naam,
Talaka yamalizika vipi? Yani zile talaka mpaka tuambiwe sasa huyu hafai tena kuolewa na huyu, mpaka aolewe na mume mwingine.
mwingine,
Sawa?
ndio,
Mtu amemuoa mke, sawa?
naam,
Na hapa wanawake nataka wanisikilize kwa makini sana sana, na kama kuna kipande kikatwe ni hichi muhimu sana, maana kuna kipande chaendelea kwenye mitandao, ni maelezo makosa yanavyoelezwa.
subhana,
Haya, mtu ameolewa na mume, sawa?
ndio,
Wakaatana talaka moja, talaka rajiia sisi tunaita. Kwa nini kaitwa talaka rajiia? Maanake kuna option, mwataka rudia nani, hamtaki basi endelea kila mmoja na maisha yake. Huu mwanamke ikiwa ni mwanamke hupata tahara ni tahara tatu, ikiwa hapati tahara ni miezi mitatu, sawa?
maisha yake, ndio, ajal,
Amemaliza tahara tatu, amemaliza miezi mitatu, akaolewa na wanaume wengine.
ndio,
Nisikize kwa makini, akaolewa na wanaume wengine watatu, akaolewa na huyo akaapa, akaolewa na huyo akaapa, akaolewa, akarudi ule ule, malhubu illa lilhabibi lawal, ule mpenzi wa kwanza akarudi akamuoa, huku ashawahi kuolewa na wanaume wangapi?
naam, ustadh, niko nayo, ndio, ndio,
Watatu.
watatu, ndio,
Lakini yeye huyo alokuja sasa tena kumuoa aliwahi kumwacha talaka moja. Napenda uwe na mimi hapa.
nakusikiza ustadh, niko na wewe, ndio,
Aliwahi kumwacha talaka moja. Je, ile talaka moja yafutika kwa kuolewa na wanaume wengine? Haifutiki, yabaki pale pale. Twende, aliachana mume alimuoa mwanamke, akamwacha talaka ya kwanza, akamrudilia, akamwacha talaka ya pili, sawa?
ndio,
Akamwacha talaka ya pili, hakumrudia, akaolewa na wanaume 100. Kuna hesabu zaidi hapo?
hakuna
Akirudi tena huyu, zile talaka mbili zimefutika, maadamu lam tastawfil adad, la, maadamu zile talaka hazikufika tatu, bado ziko pending vile vile. Wakioana, wakija wakiachana, ni talaka ya tatu. Amempa talaka moja tu, lakini ni ya tatu. Kinyume sasa, alimuoa mwanamke akampa talaka moja, akamregelea, akampa talaka ya pili, akamregelea, akampa talaka ya tatu, au akimwacha tu akamwacha talaka tatu, huyu hawezi kumuoa tena mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Akiolewa na mwanamume mwingine, wakiachana, akirudi tena huyu mume wa kwanza, wanaanza zero,
nakuwa zero. Okay,
wanaanza zero.
zero
Lakini mwanamke akiachwa talaka moja, akaolewa na mwanamume mwingine, akarudi huyu tena huyu huyu kuja kumuoa, bado
ile haisabika, ile moja iko
ni moja bila, naendelea.
naendelea,
Ni ile kipindi cha kupumzika tu, kama unahitaji ile hydration.
hydration break,
Hakumuacha,
ndio, hakumwacha
hakumuacha, alifanya fisakhi, kui revoked, kuivunja ile ndoa.
kuivunja, ndio,
Si talaka khul'i, ni faskhi.
ndio,
Yani amekwenda akadai, mathalan, mume wangu haniangalii, mume wangu hunitukana, mume wangu hunipiga, na mume akathibitisha kweli, au mume wangu amekuwa akili zake zimekuwa wayuwayu, hazimo hazimo, na ikathibiti kweli ule mwanamume ana siku lazima apelekwe Potrizi au apelekwe Mathare, ikathibiti kwamba kweli akili hana, au ana maradhi ya mbalanga, au ana maradhi ya ukoma, au ana maradhi ya unna.
ndio, ndio
Unna ni kushindwa kufanya tendo la ndoa. Mume akathibiti akasema ni kweli bwana kadhi, ni kweli mimi ghafla kuna jamaa aligusa kibega kwenye harusi, unaona sina langu sina changu. Mume kadhi akaivunda akafisahi ile ndoa. Sawa, tuko hapa.
kabisa ustadh,
Alipofisahi ile ndoa, ikabidi mke aketi eda, ameketi eda mpaka kamaliza. Huyu mume mashallah akapata mtu akamfanyia visomo, Au akaingia baharini. Unajua katika vitu vinavunja sihiri ni kuingia kwenye maji mingi.
Ndio.
Hii ni wape dawa. Katika vitu vinavunja, moja katika vitu vinavunja sihiri ni kuingia kwenye maji mingi.
Naam.
Ukijiona wewe umerogwa rogwa, nenda kuingia kwenye maji mingi. Nenda tu hapa Mombasa sisi tuna shida, ukienda kuoga baharini, ukirudi na nyumbani, bahari ya nyumbani pia ya kungojea. Baharini maji nchumvi na nyumbani maji nchumvi.
Chumvi.
Sijui Mungu atatuletea viongozi gani watusikitikie, manake tumekuwa sote tu kama tuketizio visiwa vyenye chumvi tu, twatamani ukienda safari wewe waogopa kurudi Mombasa kupambana na maji ya chumvi. Watu wamekuwa na maradhi ya ngozi.
Kwa hivyo hiyo ndo.
Unajua Lukmani, nikwambie hapa Mombasa watu wengi wana maradhi yale ya ngozi kama metamali, yalikuwa hakuna, yanayosababisha maji ya chumvi yanapigwa na jua, alafu yanapita kwenye pipe za zenye vyuma vyuma, vile vyuma vinaacha athari.
Naam. Ndio. Ndio. Vyuma.
Ukisoma fiqhi utaona ni karaha wayukrahu almushammasu, ni karaha kutumia maji yaliyopigwa na jua yakiwa kwenye fi ina'in muntabi'in, vyombo vyenye kuchukua tabia. Vyombo vikipata moto vinachukua tabia moto, vikipata baridi vinachukua tabia baridi. Kuna vyombo kama fedha na dhahabu hazi detect, yani ni vile vile vilivyo, haviwi ati ukiweka kwenye jua hakiathiriwi na jua, kiwa kwenye baridi hakiathiriwi na baridi.
Ndio.
Haya ndio husababisha haya maradhi ya ngozi. Hapa Mombasa umeona yamekithiri sana, na ikiwa watu watakuwa kazi yao ni kwenda wakiwasikiliza viongozi kwenda kuteza teza ngoma tu zao lao, wakisha kupigiwa ngoma kisha kuletewa mwimbaji, wanaona washaletewa maendeleo, tutakaa tukiogea maji ya chumvi mpaka mwisho wa kiyama. Ala kulli hal, mume ghafla ala imerudi, amekuwa ufanya kazi sawa, amtaka ule mkewe, akamwambia mke wangu, alhamdulillah mambo yamekuwa mazuri.
Naam. Mazuri.
Lazima wafungishwe ndoa mpya, mahari mapya, nikaha mpya, yani kila kitu kipya.
Naam.
Je, wanahesabiwa waliwahi kuachana? La. Uzuri wa kufisahi haiathiri idadi ya talaka, kwa sababu kufisahi si talaka.
Okay.
Kufisahi ni kuvunja ile ndoa, yabaki pale pale kama hamjaachana nyinyi tu, kila mmoja kivyake vyake. Siku mkiamua, manake mwaoana upya kwa mahari mapya.
Naam.
Ikarudi tena mume hafanyi tena kazi, akafisahi, akarudi tena akaozeshwa, kama hawajaachana, hakuna idadi ya talaka.